Mjukuu lazima aheshimiwe.
Ndio.
Mjukuu lazima aheshimiwe na huyo mjumbe.
Ndio.
Hatukuogopi, heshimu mjukuu.
Ndio.
Mambo yako tumewacha na wachana na sisi. Mjukuu power. Ongea kiongozi, ongea.
Nyaka umi kuluor.
Haya, haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, rais wa Bunge la Mwananchi, na leo nataka kuongea kwa vitu machache machache sana tena mafupi. Number one, sitachoka kuzungumza na kuambia Waluhya ukweli. Sina shida na jamii ya Waluhya, but niko na shida namna natembea napangwa kama mkate na mama pale Njoroge. Niko na shida namna Sifuna napangwa kama matafare na Pauline Njoroge.
Kongi.
Ni nini Pauline Njoroge ameona kwa Natembeya leo? Ni nini Pauline Njoroge ameona kwa Sifuna leo? 2013 Mheshimiwa Mudavadi, boss ya Pauline Njoroge, alimuita mdimoni.
Ne giluongo Saitani.
Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli si kweli?
Kweli.
Leo hii wanatuambia ati saa hii Sifuna ndio hero. My friend, Muluya, Sifuna commission, mission ya Sifuna amelipwa na Uhuru Kenyatta, ndio maana anakuwa monitored na Pauline Njoroge.
Kongi. Njoroge.
Natembeya amelipwa na Uhuru Kenyatta, ndio maana wanakuwa monitored na nani? Pauline Njoroge. Sababu kuu wagawe Muluya ili wao 2032 warudi kwa mamlaka. Uhuru Kenyatta alete kijana yake kama rais wa Kenya. Tunaelewana vizuri?
Wawinjo.
Hatuwezi kubali, my friend. Umekuwa rais, baba yako kuma rais, imetosha. Sasa Sifuna anapangwa kama matafare na Pauline Njoroge. Kila saa Njoroge amepost Sifuna, kila saa Njoroge amepost Natembeya. Huwezi brainwash Waluhya, huwezi, huwezi. Ninarudia, Pauline Uhuru Kenyatta na Gachagua Mukabila hawawezi brainwash akili ya jamii ya Western Region.
Kabisa. Kongi.
2013 Uhuru Kenyatta ameita Mudavadi ni shaitani,
Saitani. Jachien.
akamuita tena mtu ambaye anapenda kukula mandazi na chai.
Matumbo.
Then saa hii kwa sababu Mudavadi amekataa kuwasikiza, Wetangula amekataa kuwasikiza, amechukua Mudavadi, amechukua Sifuna, amechukua Natembeya, then ana blackmail, oh, nyinyi ndio hero.
Failure.
Hakuna siku Uhuru Kenyatta atasupport Muluya kuwa president.
Kabisa.
Hakuna. Muluya, toka kwa hiyo gari ya Sifuna, toka kwa hiyo gari ya Natembeya. Wao wanakula bilioni ya pesa ya Uhuru Kenyatta pale ibwa COVID-19.
Kabisa.
Hiyo ndio pesa inakulwa hapo, my friend.
Waizi wakubwa.
Rais ni Kenya ni moja, Mheshimiwa William Ruto.
Kabisa.
Damu mbili.
Ukienda Western utaona kenye William Ruto amefanyia Muluya.
Kabisa.
Enda Busia, Modern Market, kwa nini Uhuru hakujenga?
Aliwacha.
Enda Bungoma, Modern Market, kwa nini Uhuru hakujenga?
Aliwacha.
Enda Kakamega, Air Street, Modern, Uhuru hakujenga, Ruto anajenga.
Level 6 Hospital.
Enda Vihiga, sasa inajengwa Modern Market, mambo ya affordable, kwa nini Uhuru hakujenga? Level 6 inajengwa Kakamega.
Pombe mingi.
Kakamega.
Sasa hii wanajeshi ndio wamechukua shukani, wanajenga level 6 hapo Kakamega County.
Uhuru Stadium.
Kwa nini Uhuru Kenyatta hakujenga?
Pombe mingi.
Then uko hapa unatuambia sisi ndio Sifuna. Sifuna ni Njoroge, Natembeya ni Pauline. Unapata vizuri?
Yes.
Sifuna ni Njoroge, Natembeya ni Pauline.
Pauline Njoroge.
Damu mbili.
Na hiyo ndio kweli mama, my friend. Nini Pauline amepata saa hii? Kama Uhuru Kenyatta wanaweza blackmail Mheshimiwa Chairman Maina Njenga. Mtu ambaye alikuwa anaheshimika, mtu ameenda nini? Ameenda huko akakaa na Gaddafi kule Libya, akarudi akaenda Uganda akakaa na Museveni kwa sababu alikuwa anataka kuweka Afrika pamoja. Uhuru na Kibaki na Gachagua akakata nani? Maina Njenga chama. Muluya yule mtu ambaye tunaweza fuata ambaye anatoka hapa Mlima Kenya ni kijana mmoja, Mheshimiwa Chairman Maina Njenga. Huyu ndio kiongozi tunaweza fuata.
Kabisa. Kabisa.
Ukienda kwake nyumbani kuna kabila zote iko nyumbani.
Chai ni mingi.
Ukiona kwake nyumbani aina ya kabila, kuna kabila moja.
Watu wanakula fofofo.
Uhuru Kenyatta hana huruma wala hana haja na Muluya na Mjaluo. Gachagua hana haja wala hana huruma na Mjaluo na Muluya.
Kabisa.
Yule mtu ambaye tunaweza sikiza Mlima Kenya ni Mheshimiwa Daktari Ambassador Bishop Maina Njenga Chama.
Kabisa.
Huyu ndio kiongozi ambaye tunaweza sikiza. Kwa sababu hana ukabila.
Chai ni mingi kwake.
Jina yake imeharibiwa ati oh, Maina Njenga ni Mungiki, oh, Maina Njenga ni sijui ni nani.
Kwa sababu walikuwa wanataka kubrand Maina Njenga ili watu wamtoroke Maina Njenga. Hatuwezi toroka kijana wetu chama na Maina Njenga ya Mlima Kenya.
Kabisa.
Huyo ndio Mau Mau, huyo ndio Kikuyu original ambao kuna damu ya Mkikuyu.
Kabisa.
Hao wengine ni photocopy.
Walitoka ng'ambo.
Uhuru Kenyatta ni photocopy, mtu ambaye amelelewa na Cerelac. Uhuru Kenyatta unatuambia, mtu ambaye amekula buffalo.
Walipatikana kwa maji.
Maina Njenga ameteseka. Huyo ndio Mau Mau original, anajua damu ya Mkikuyu. Ako na damu ya Mkikuyu na kuna uzito ya Mkikuyu. Nini wanatuambia hapa? Huyo ndio Mau Mau, kijana Mau Mau original. Jambo langu ya mwisho. Hii nataka kusema, wewe Mjaluo unapinga John Mbadi, wewe unafaa kupatikana Luo Nyanza na upigwe makofi kweli kweli.
Ibiro lunyi.
1 hour
Pili, Mjaluo ambaye
Waneni.
plus extra.
anapinga Mheshimiwa James Wandayi, unafaa upigwe na upigwe kweli kweli.
Walunyi. Kiboko.
Hatuwezi kubali viongozi wetu wamepewa cheo ili watufanyie kazi, wewe unapinga Opiyo Wandayi kama nani?
Unapinga expert.
Unapinga Opiyo Wandayi kama nani?
Hey.
Opiyo Wandayi amepewa kazi ni mwaka 2.
Kabisa.
Tunaona changes, some changes in Luo Nyanza.
Sitima ni mingi.
Sasa ukienda kama Odino ilikuwa ni megawatt kama ngapi? Tatu.
Yeah.
Sasa imepelekwa megawatt 10.
Stima ng'eny otugo.
Then unataka kutuambia nini?
Odino dami nyaka.
Sasa hii imepelekwa, ilikuwa 10, sasa imepanda inaenda kufika hadi megawatt kama 30.
Sitima ng'eny bwana.
Haya, enda Gogo Migori County ilikuwa megawatt kama 2, sasa inapelekwa megawatt 15. Kwa sababu gani?
Opong'o
Mheshimiwa James Opiyo Wandayi expert.
Wandayi. Asante.
Leo wewe uko hapo unatupigia kelele.
Hakuna kitu umefanya.
Western Region hatukuwa na stima kwa sababu megawatt Odino ilikuwa inatoa megawatt ya chini.
Hey. Hey.
Kule kwetu pia Gogo ilikuwa inatoa megawatt wa chini.
Hey.
Wandayi ameupgrade mambo ya megawatt ya stima ya Gogo.
Stima biro gi lori.
Wacheni hii mchezo yenu my friend. Lazima tujue tukane mega ndio ina generate power.
Hey.
Kama iko chini huwezi generate hiyo power ya kutosha.
Kabisa.
Ndio maana stima ya Nyanza ilikuwa inapotea. Kwa sababu gani? Megawatt ambayo ilikuwa inatolewa iko chini. Ndugu yangu, let us support Wandayi, let us support our expert. Lazima tuunge mkono Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o.
Kabisa.
John Mbadi ako na proper plan ya kuempower vijana wa Luo Nyanza.
Mane pesa mwatuomo.
Super expert.
Then wewe uko hapo unapinga Mbadi. Mbadi ni kijana wetu.
Super PS.
Lazima tuwapee nafasi watufanyie maendeleo.
Hey.
Maendeleo ikuji siku moja. Maendeleo inakuja pole pole. Jinsi Mbadi anafanya.
Kidogo kidogo.
Wameanza wa mama ndio unaona jinsi wanapanga wa mama.
Term ni mbili, term ni mbili, term ni mbili.
Tunataka wapange hadi vijana. Lazima tupee expert wetu nafasi ya kufanya kazi.
Kabisa.
Correct.
Bwana, wachi siasa yetu ya ujinga. Ati wewe Mjaluo unapinga Mjaluo mwenzako.
Imagine.
Unapinga mtu kwa serikali.
Yawa.
Wewe unapinga mtu kwa serikali. Unataka kutoka serikali uende wapi? John Mbadi ni expert. Budget ambayo alisoma, kama hujui Kisungu, nitafute kama mjukuu wa bunduki, nikutafsiria na Kiswahili ama na Kijaluo ndio ujue
Hapa hapa tu. Roundabout center. Yes.
Hata Kiluya.
alipitia nini. My friend, the best financial budget since independence. Jamaa amepunguza ushuru kama ya mtumba, ushuru ya kupiga simu, vitu mingi amepunguza. Then wewe uko hapa unadanganywa na bwenyenye ambaye alipo ushuru.
Na hiyo ushuru inafanya kazi pia.
Na hiyo ushuru inafanya kazi hapa Kenya.
Lipo zuru bwana.
Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o, shikilia hapo, kaa hapo, wewe ni kiongozi wetu.
Inafanya kazi. Super expert. 2032 super expert.
Nataka kuonya mheshimiwa former governor wa Kakamega. Pea pesa. Tunataka kuona Mluya akipewa pesa ya sako.
Kabisa.
Tunataka kuona Mluya akipewa pesa. Uko na pesa ya kutosha. Mheshimiwa Oparanya, we need money.
Wacha kulala kwa pesa bwana.
We need money Wandayi, we need money nani?
Uko kwa pesa.
Oparanya.
Oparanya, we need money.
Yes.
Umewekwa hapo na rais utu empower kama Wajaluo na Mluya.
Ikiwi.
Umewekwa hapo ili wewe kama kiongozi wetu TGW tumia akili utu empower.
Tumia akili bwana.
We need money Mheshimiwa Governor. We need money Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Oparanya, tunataka pesa kwa mashirika yetu.
Kweli.
Tuko na mashirika, tunataka pesa kama kiongozi wetu.
Kabisa.
Umewekwa hapo kwa niaba yetu. Usipotusaidia sasa nani atapiga kelele ya tuta?
Hakuna
My friend, tuache hiyo mchezo kama hiyo. We need empowerment, we need money kwa cooperative zetu, kwa sako zetu kama waziri wa cooperative. So tunataka pesa. Ya mwisho, hii nataka kuongea kwa China.
gol pesa bwana.
Wan kaka Joluo, wan kaka oganda, wan kaka nyikwa Jwang', wan kaka nyikwa Ramogi.
Wachnegi. Wachnegi. Nyikwaja. Wachnegi.
Wawacho kama nyikwa Sinakuru.
Wawuoyo.
Wadwaro ni Raymond Omolo.
Nyaka
Yes.
kabisa.
Daktari Wuonyasumbi.
Kodgi. Wachnegi.
Wawacho kama Wan kaka nyikwa Sinakuru madhog nam.
Hey. Wachnegi.
Wadwaro kaka in kiongozi wa, jatendwa makaluo, in ma wang'wa tek waketo kuomi.
Hey. Wachnegi. Wang'i.
Geno waduto waketo kuomi.
Wang'i.
Wan kaka bunge la wananchi Nairobi wakwayo mondo warome kodi.
Ka. Wachnegi.
Nitie joma ogarowa e toki, nitie joma otamore ni ok neni.
Hey.
Wan kaka bunge la wananchi wakwayi mondo warome kodi Mheshimiwa PS Raymond Omolo.
Jorongai. Kabisa.
Wan jo tutam, wanyono tutam motegno, wachung' e tutam kanyo, Ruto mwalando, to in e mwalandi, walando affordable, walando UDA, walando ODM, walando broad base, wakawo kura.
Kabisa. Wagurore. Wagurore. Kabisa. Kabisa. Yes. Yes. Walando kura. Yes.
Omiyo wakwayo kama,
Winjwa jaduong' jatelo.
Tam en ariyo.
wakwayo mama Daktari Raymond Omolo, wan jowuoti, wan e toki, wawacho kama, ng'ato ang'ata mopingi to wago ngum e dhoge.
Wabro lunyo.
Ng'ato ang'ata mopingo tend Ruto to wagoyo.
Wadhi nego.
In e jatelo mwang'eyo, omiyo wan e toki, wachung' e toki kendo wageno mari ni ibiro konyowa.
Eh.
Ya mwisho, watu ya Mombasa, Mombasa region, Coast region, my friend,
Wane Kiswahili.
Shafika.
kiongozi ni moja, kiongozi ni Sultan Ali Hassan Joho. Huyo ndio kiongozi ya maeneo ya pwani.
Mtoto wa mama.
Kama kuna mtu wowote atakaye kuja Mombasani kutukana Mheshimiwa Joho, huyo mtu apigwe, asibembelezwe, apigwe.
Pwani. Ehe. Walunyo. Kabisa. Amuchari.
Hakuna mtu anatoka kwao akuje kule pwani ya nchi anaanza kutukana Mheshimiwa Sultan. Akipinga Joho apinge kwao, asijaribu kuja pwani la nchi kupinga Sultan. Ukipinga Joho unapigwa.
Unalunywa.
Hiyo sio tafadhali. Ukipinga Joho wewe unapigwa, my friend.
Tutakupeleka kwa mchari ya Orengo.
Joho ndio kiongozi ambaye ya pwani la nchi. Joho ndio kiongozi ambaye anatambulika pwani. Joho akitoka pwani akikuja national politics, yeye ndio kiongozi wetu.
Kabisa.
Tunasema two term na Joho, na huyo ndio
Tam ni mbili.
Asante.
kiongozi.
Tam ni mbili.
Na kwa niaba ya chama cha ODM, kama lazima William Ruto apeana nafasi ya deputy president, inaenda kwa Sultan.
Wachnegi.
Sultan amesimama na sisi, my friend, hakuna kudanganyana hapa, hakuna cha tafadhali.
Wachnegi.
Joho ndio kiongozi amesimama na Odinga.
Wachnegi.
Kama kuna mtu anafaa kupewa deputy president kwa ODM ni Joho, na hiyo wasikize in capital letter.
Nijo. Mtoto wa mama.
Mheshimiwa Sultan, kama ni lazima chama cha ODM ipewe deputy president 2027 na William Ruto, wewe ndio unapewa deputy president. Kama kuna Kindiki abaki nayo, kama sio Joho iende kwa Kindiki.
Kabisa. Yeah.
Hakuna negotiation nyingine, aidha kwa Joho kwetu ama kwa Kindiki, hakuna mtu mwingine.
Abaki nayo. Hapa hakuna. Hey.
Wale wengine wabaki pale pale. Joho ndiye amesafa kwa Raila. Joho ameshikwa, amenyang'anywa walinzi.
Hey.